Kocha wa klabu ya Yanga Nabi amekuja na mfumo tofauti kabisa wa kuweza kuwakabili KMC, na leo amefanya mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha kwanza ambacho kinaanza dhidi ya KMC. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo leo inaenda kuzikutanisha timu mbili kati ya KMC ambao ni wenyeji wa mechi hii dhidi ya klabu ya Yanga ambayo ni mgeni katika uwanja katika siku hii ya leo dhidi ya KMC. Klabu ya Yanga iko confident na iko vizuri kabisa kuweza kukabiliana na KMC kutokana na matokeo ambayo wameyapata katika mechi tatu mfululizo ambazo zimeweza kuibuka na ushindi na kuweza kupoteza mechi moja. Mabadiliko makubwa sana ambayo yameweza kufanywa na Nabi katika kikosi cha Yanga ni kuweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji ambao watatumikia katika mechi inayofuata, katika mechi dhidi ya Bamako, lakini vile vile mashindano yote ambayo yanahusishwa klabu ya Yanga yamekuwa ni magumu, kwa hiyo lazima aweze kupumzisha baadhi ya wachezaji waweze kuwapisha watu wengine. Kocha Nabi kama jinsi ambavyo tumeweza kumzoea katika mfumo wake wa 4-2-3-1, na leo amekuja na mfumo huo huo huku akiwa na mabadiliko makubwa sana katika benchi la ufundi, lakini vile vile katika kikosi cha kwanza kikiwa kimebadilishwa wachezaji wengi sana. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, ni kutajia kikosi cha kwanza kabisa cha klabu ya Yanga ambacho kinaenda kukikabili kikosi cha KMC. Goalkeeper leo kimekuwa na mabadiliko makubwa sana baada ya kuanza Metacha Mnata Buffalo ambaye kwa mechi nyingi hakuweza kuanza, lakini leo amepewa nafasi ya kuanza katika mechi hii. Namba 2 ni Kibwana Shomari ambaye mechi mbili hakuweza kuonekana, lakini leo anakwenda kuonekana kutokana na uhitaji, lakini vile vile kupumzishwa kwa Shabani Jumaa. Namba 3 ni Bryson, namba 4 ni Dickson Job kama kawaida, lakini namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini namba 6 leo yuko Zawadi Mauya, namba 7 yupo Dickson Ambundo. Namba 8 kama kawaida yupo Sure Boy, namba 9 yupo Fiston Kalala Mayele, na namba 10 yupo Faridi Musa, na namba 11 yupo Jizazi Moloko. Hiko ni kikosi cha Yanga ambacho kinaanza hivi leo dhidi ya KMC, ambapo substitution tunaona wachezaji kibao kama Djigui Diarra, lakini vile vile Shabani Juma, lakini Loma Lisa, bila kumsahau Bangala, Khalidi Aucho, Mudathir Yahaya, lakini vile vile kuna Mzize, kuna Aziz Ki pamoja na Kisinda. Hao ni wachezaji wa substitution katika kikosi hiki cha Yanga katika siku hii ya leo, ambapo Yanga yupo ugenini kuweza kukabiliana na KMC. Nikwambie tu kama bado hujawa mwanafamilia wa Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazidropisha. Lakini nikwambie tutakuwa live kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo mechi hii inaenda kuchezwa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.